Ndugu Mtanzania, ninakusalimu Luhama. Bwana Yesu akubariki. Ninamshukuru Mungu baada ya kuwa kimya kwa muda, Bwana amenipa nafasi ya kusema maneno haya ya pekee ambayo yatakuwa na nafasi ya kukupa mwelekeo wa matukio yanayokuja kinabii. Unabii wa kwanza wa mwaka huu unahusu neema ya Mungu ya watu wanaoeneza habari njema. Mungu anaenda kuwapa neema kufanya kazi tofauti na nchi zingine kwa miaka hii mitatu, ukiwepo na mwaka huu 2021. Hivyo uliye na nafasi ya kufanya injili, uza hata ulivyo navyo kafanya injili, kwa sababu ya muda ambao tuko nao. Lakini mambo ambayo ya msingi sana ni kwamba kanisa lipo kwenye hatari ya kuvamiwa na sheria ambazo zitakuja na kulifanya kanisa liwe na wakati mgumu wa kufanya kazi kama Kristo anavyotaka. Wakati wa Esther, kibibilia zilitungwa sheria za kuwafanya Wayahudi wasihusiane na Mungu wao, na wakati wa Daniel pia ilitungwa sheria ya Wamedi na Wajemi ya kuwataka watu wote wasiombe kwa miungu yao, waombe kwa Mungu wa nchi ile wakati ule. Sheria hizi zitaanzia nchi ya Marekani baada ya kiongozi anayetarajiwa kuingia madarakani. Zitaanza kutungwa sheria za kuwabana watakatifu wasiweze kuomba na kuabudu vile inavyotakiwa. Na hata katika nchi yetu zitapata nafasi, kwa sababu wako watu walio tofauti na kiongozi, kama ambavyo Dario alilazimika kutii sheria zilizotungwa na mawaziri wake ili aweze kumfunga Daniel. Wale wakina Daniel katika nchi hii wanaenda kuwa na wakati mgumu kwa sababu ya sheria za kufunga ibada, makusanyiko, mikutano. Na itafika hatua ambayo watu mishi wa Mungu watakaguliwa na kupangiwa namna ya kufanya kazi ya Mungu tofauti na walivyozoea, na wengi wataanza kunyanyaswa wasifanye kazi ya Mungu na kukata tamaa, na wengi wengi sana watajaribu kuingia kwenye mambo mengine tofauti na kazi ya Mungu aliyokuwa ameitiwa. Shetani ana mpango wa kuwashambulia watumishi wote wakubwa na kuwaondoa kwa vifo, kwa kesi na kwa magonjwa, kwa kuvamiwa, kwa kusingiziwa. Maana najua Pige mchungaji na kondoo watatawanyika, kwamba ili kuwapata watu wengi kwa haraka lazima washambulie viongozi wale wa kiroho walio na ushawishi kwa wengi, na wengi watayumba kiimani kwa sababu ya hilo. Jambo lingine, shetani anatafuta kuleta mashtaka ya nchi zingine juu ya Tanzania kwa habari ya corona. Lakini utaona nchi zilizotuzunguka nyingi zitaanza kufunga shule, zitaanza kuweka tena lockdown kuanzia hivi ninavyoongea. Nchi nyingi utaona zinafungwa na sheria ile inarudi upya. Shetani anataka aibane Tanzania kwa uhuru huu tuliopewa. Kwa maana hiyo tumwombee rais na tuiombee nchi. Mungu atusaidie, maana wanajiandaa kuivamia Tanzania kwa mashtaka mazito ambayo itafanya tuwe na wakati mgumu wa jinsi ya kuendesha nchi. Kwa yule anayeendesha nchi aombewe sana rais, ule msimamo wa kimungu alio nao, Mungu amtie nguvu. Kutakuwa na kwenye mazingira, unabii wa mazingira utakuwa na vifo vya watu wengi, na vifo hivi vitatokana na chuki. Niliona chuki ya mapenzi ya siasa, chuki za kidini zitazaa vifo hivi, kwa sababu niliona roho ya mauti inavuna watu. Watu wengi watavunwa kwa njia ya mafuriko na moto, watavunwa kwa njia ya ajali. Roho ya mauti inaenda kuvuna watu wengi sana. Lakini pia kutainuka magonjwa ya ajabu ya wanyama yatainuka baadhi ya mikoa tulionayo. Magonjwa ya wanyama yatainuka sehemu mbalimbali. Kutakuwa na neema kubwa kwa watu wanaofanya kilimo, lakini pia kutakuwa na mashambulizi makubwa juu ya watu wanaofanya kilimo. Wengine watainuka, wengine wataanguka kwa sababu ya hilo. Ninaona mambo mengi ya elimu yanaenda kuvurugwa mwaka huu, mambo ya elimu yanaenda kuvurugwa. Kwa hiyo tunahitaji tuombee elimu yetu kwenye nchi yetu. Bado shetani anawinda nafasi ya kuvuruga elimu ya nchi kwa sababu ya sheria zinazotoka kuzimu kutokana na maandalizi ya mpinga Kristo. Mungu akusaidie kukaa katika neema ya kuzijua hizi nyakati. Nimeona jambo la ajabu la kimataifa. Mnyama anatoka ameshika peni. Hii peni na wachora watu, na wanapochorwa wanapata uhai, ila si uhai wa Mungu, ni uhai wa kipepo. Haya mambo ni kwamba Anakuja adui mwaka huu kwa njia ya nchi ya Amerika. Amerika itaisaliti Israeli na Israeli itagawanyika kwa sababu ya kiongozi ambaye anaingia sasa, ataisaliti Israeli. Israeli itagawanyika, na huyu kiongozi anakuja na mambo matatu mabaya na mengine mengi, lakini matatu. La kwanza, wachungaji watalazimishwa kukubali ushoga na nchi zitalazimishwa kukubali wale watu wanaojibadili jinsia. Itakuwa sheria kali sana kiasi kwamba kama mtu atamdhuru shoga atafungwa miaka mingi kuliko kesi ya kawaida. Hilo ni jambo la kwanza, ataimarisha homosexual. Jambo la pili, atainua vita juu ya watakatifu kwa kutunga sheria zitakazoonyesha Wakristo ndio wanasababisha matatizo, ndio watu wanaoleta matatizo. Jambo la tatu, atalazimisha watu wapigwe kinga ya korona, ambayo hii kinga ya korona inalenga kuwafanya watu waandaliwe kupokea namba ya mpinga Kristo. Ndugu Mtanzania, hali haiko tena kama ilivyokuwa. Maandalizi makubwa yanafanywa Marekani sasa kwa habari ya kuhalalisha vaccination ili kuleta teknolojia ya 5G, ambayo hiyo teknolojia itakuja kwa ajili ya kuifanya dunia iwe moja katika kuuza na kununua. Na lengo la shetani, anataka kuandaa mazingira ya mpinga Kristo, kama ambavyo korona ikimaanisha taji, korona imemvika taji mpinga Kristo, kwamba sasa ni wakati wa dunia kupatwa na tukio la aina moja. Korona inawakilisha taji iliyotabiriwa kwenye Biblia, ile taji ya mnyama atakayovikwa. Ndio hiyo korona, kwamba dunia itapatwa na tukio la aina moja litakalofanya watu wawe na sheria ya aina moja. Kwa korona ni maandalizi ya mpinga Kristo, na tatizo halitakuwa korona, itakuwa 5G. Maeneo mengi ambayo korona itaendelea sasa hivi sio korona, ila ni hiyo teknolojia ya kishetani ambayo baada ya hapo watu watalazimishwa waanze kufanyiwa chanjo ili shughuli zingine ziendelee. Na hiyo chanjo ndio ile siri ya mpinga Kristo ya 666. Kwa maana hiyo, taifa la Tanzania haliko salama, linajadiliwa na mamlaka za New World Order zilizo kuzimu na zilizo duniani kwenye mataifa makubwa. Si muda mrefu watainukia na kuivuruga kiuchumi na kuivuruga kisiasa pia. Tuiombee nchi yetu, nchi ya pekee yenye rais mteule mbele za Mungu. Yesu ameniambia ni wakati wa kufanya injili kwa kasi. Tusichoke, tuinuke upya kufanya injili. Ninaona kiongozi wa siasa atakayeinuka na kumpinga kiongozi wa nchi wazi wazi.
Na utakuwa na migawanyiko mingi katika chama tawala. Kwa hiyo inalenga kuondoa msimamo wa rais ambao unatofautiana na Illuminati na Freemason, unatofautiana na shirika la shetani linalotawala ulimwengu wa siasa. Mambo ya kuzingatia mwaka huu ni kwamba mwaka huu unaandaliwa kwa ajili ya sheria mpya ambayo itaharibu watakatifu ambao ndio wamekuwa kikwazo kwa ajili ya mpango mpya New World Order ambayo inatakiwa inezwe dunia nzima. Mashirika mengi yatapewa misaada ili kuleta hiyo vaccination. NGOs nyingi sana zitapewa fedha nyingi na serikali na mamlaka ya kishetani, na matajiri wengi wanajiandaa kutoa trilioni za fedha na bilioni za fedha na milioni za fedha kwenye NGO mbalimbali ili kuanza taratibu kuwapa watu kwamba ili wafanye kazi salama lazima wapokee hiyo kinga. Kinga ndio itakayoleta namba 66. Wakati umekwisha, Yesu anakuja. Na nimeona uchumi unaenda kushuka na kuharibika sana. Vitu vinavyohusika na sukari, mafuta vitapanda bei. Lakini pia shetani anaenda kuimarisha teknolojia itakayofanya sheria ya New World Order ichukue nafasi. Kama unajua, simu janja inaenda kuporomosha utaratibu mwingi ambao ulikuwepo. Stationery zitaenda kuwa hazina kazi tena kama ilivyokuwa. Watu wanaokata tickets watakosa hiyo kazi kwa sababu itakuwa ndani ya simu. Mambo ya network na internet yanachukuliwa na simu janja. Kwa watu waliokuwa wamejiajiri huko watakosa ajira. Screen na DVD hazitakuwa na kazi kwa sababu vitu hivi vingi vitakuwa vinapatikana kwenye simu. Ninaona kuna wakati ambao hata teknolojia ya TV haitakuwa na nguvu kama simu janja. Unakuja wakati ambao mashirika mengi na organization nyingi za TV zitashindwa jinsi ya kuendesha na kumudu gharama zile, kwa sababu watu wengi hawatakuwa wanatumia TV kama ilivyo. Lakini lengo la shetani kuua teknolojia zingine na kuimarisha mtandao wa simu, simu kubeba vitu vingi ambavyo watu wanavihitaji. Tafika hatua ambayo hata fedha itakuwa nyingi na kaa kwenye simu kuliko kukaa kwenye benki na kukaa mfukoni mwa mtu. Simu itabeba vitu vingi. Kwa hiyo watu wengi wanaenda kukosa ajira kwa sababu ya simu janja. Hali itaendelea kuwa ngumu. Vitu vingi ambavyo watu walikuwa wanavifanya kujipatia ajira vitamezwa na teknolojia. Unaona kama mfano posta sasa hivi haina maana kwa habari ya barua na vitu vingine vyote vimechukuliwa na simu. Wanaopiga picha, watu hawana haja tena na picha wanazopiga, maana simu zitakuwa na quality nzuri ya kupiga picha na watu wataona hakuna haja. Kwa maana hiyo, wale waliokuwa wamejiajiri kwa habari ya picha, kutakuwa na Kupungua kwa kasi ya uzalishaji wao kwa sababu ya mazingira haya. Kwa yote haya mazingira yanalenga kuleta uchumi ambao utamfanya mpinga Kristo aonekane msaada wa kuwasaidia watu kwa sababu ya teknolojia inavyokwenda. Kwa maana hiyo tunaenda kuona watumishi wa Mungu wakisalitiana na kupelekana mahakamani, kwa sababu wengi wameingiwa na roho ya kuzimu. Chuki inatawala zaidi, upendo umepoa kwa sababu ya kuongezeka maasi. Na kuna jambo linakuja linapita kama joka, hili jambo litakalomeza furaha ya watu. Hii nyoka ni sheria. Kuna sheria zinazoenda kutungwa zitameza furaha ya watakatifu, na kuna sheria zinaenda kutungwa zitameza uamsho, zitameza ile kasi ya watu kuwa huru kumtafuta Mungu. Maandalizi ya mateso na dhiki na dhoruba juu ya kanisa. Ufalme wote wa giza unajiandaa jinsi ya kulinyanyasa na kuliharibu kanisa kwa njia ya sheria ambazo zingine zitaonekana ziko sawa, lakini itakuwa wakati huo watu watavunjika moyo kuendelea na utumishi na wokovu. Anayefanikiwa mwaka huu aliye ndani ya Mungu ni yule atakayeomba kwa bidii na kwa nguvu sana. Majuma 70 ya Israeli yalikwisha mwaka 2017. Kwa maana hiyo huu ni wakati mpya wa ulimwengu, kwa sababu tangu Israeli ilipopata uhuru ile miaka 48, ukikalkulate 70 yao imekwisha. Na unajua kimungu kila wakati 70 ilipokwisha ilikuwa inaleta wakati mpya. Kwa huu ni wakati mpya duniani, kwa sababu Israeli ndio saa ya Mungu. Kile kinachoipata Israeli ni kinaipata dunia yote.
Pale anasema mambo yako vizuri kabisa hapo Lagos, mambo yanaendelea vizuri, samaki kibao wanapata menu pale.
Kwa huu ni wakati mpya wa kuandaa kanisa na kuandaa watu kwa ajili ya glorious coming ya Mesia, ujio wa utukufu wa Yesu.
Mbalula ya kuzuka, shukrani sana, lakini tunapata ujumbe
Ndugu zangu, kama hujawahi toa, utoe wakati huu. Kama hujawahi omba, omba wakati huu.
kutoka Ushiromo, anasema
Kama hujawahi tengeneza maisha yako katika wokovu, tengeneza wakati huu.
sana vile vile
Nilipelekwa kwenye lango la mbinguni,
anasema ugali mlenda na maziwa mgando.
nikaona pameandikwa kuingia mahali patukufu.
Shukrani sana mzee wa sebuleni na waziri wa Arusha
Nikaona zaidi ya milango minne na mingine minne ikawa kama 8.
Machalali kabila tujui Machalali ni nini? Anayejua Machalali
Nikamwona mtu mmoja ambaye nuru yake hairuhusu kumwangalia mara mbili.
Machalali Chalii wa AI.
Alikuwa juu ya anga lile, lile anga halina jua.
Shukrani sana Mtajuka kutoka pale Geita,
Akinitazama ni kama ananiona ndani mpaka kwenye chembe za damu, mpaka kwenye vitu vidogo vya mwili.
nzuri sana ugali, samaki na matembele. Asante sana.
Nikajua huyu ni Mesia, huyu ni Yesu.
Haya, asante sana kila unayetegea sikio Radio African Channel.
Basi akanipeleka lango linaitwa Matengenezo, na akaanza kunionyesha jinsi watu wanavyofanya shughuli zao masokoni.
makanisani na sehemu mbalimbali. Akaniambia huu ni wakati wa watu kutengeneza miendo yao, kwa sababu kuna giza linakuja kubwa ambalo kama hawatatengeneza mwendo wao hawataweza kustahimili. Hili giza ni sheria za mpinga Kristo ambazo zinaachiwa ili kuharibu na kuvuruga imani ya watu. Kwa kila mtu atengeneze mwendo wake kwa utakatifu na kuachana na dunia hii na dhambi na kuimarisha imani. Kikubwa sana ambacho kinatakiwa wakati huu, tofauti na wengi wanajaribu kujiimarisha kiuchumi na vitu vingine, ni jambo jema na sahihi, lakini usahihi upo zaidi katika kuimarisha imani, kama anavyosema katika Luka 21. Katika Luka 21, hata wale wasiotaka kusikia, huu ni wakati wa maombi ambao umeamriwa na mbingu, kanisa liombe kwa namna tofauti, asije Mungu akastajabu kwamba hapana mwombezi kwenye kanisa lako. Luka 21:34. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasaa, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Kwa maombi. Jambo lingine Roho wa Mungu alikuwa ananikumbusha wakati huu, wengi ambao walikuwa na hekima ya kutunza fedha, ni muhimu ukawa na matumizi mazuri ya fedha mwaka huu. Vitu vingi ambavyo vilikuwa vinauzwa kwa gharama kama magari, mashamba, viwanja, vitauzwa kwa gharama ndogo. Kwa mwaka huu ni mwaka mzuri pia wa kuandaa fedha ya kununua vitu vikubwa kwa gharama ndogo. Hiyo ni neema kwa watu watakaosikia hekima hii. Ni neema hiyo iko mwaka huu. Tunza fedha yako vizuri, Mungu atakupa connection ya kununua vitu vikubwa kwa gharama ndogo. Haleluya. Lipo kundi linajaribu kuinuka. Lipo kundi linajaribu kuinuka. Linajaribu kuinuka kinyume na
Haya, naelekea kuhitimisha kipindi cha Chivere pale. Haya, Mama Naima maeneo ya Katoro pale, shukrani sana pamoja na
manabii na mitume kwenye nchi.
Nurudi mzee wa kweli pale
Hilo kundi ni la siri, liko katikati ya maaskofu, sio mashehe, maaskofu
wazee wa Asmara wanaendelea vizuri na maeneo ya mchana wa leo
na baadhi ya wachungaji waliotumwa na shetani. Lakini kama Mungu aishivyo, hawatafanikiwa. Wanataka huduma hizi zife na zisiwepo. Hii Mungu aliyetuita ni mwaminifu, na aliyewaita mitume na manabii zake ni mwaminifu. Katikati ya uvumi huo wa watu wabaya hao, kutakuwa na uamsho mkubwa wa Mungu kujidhihirisha. Kuanzia tu mwezi wa 3, neema kubwa ya kinabii na mitume itaanza kusikika tena mwaka huu.
Nchini kote kwa namna ya ajabu sana. Mungu anaenda kufanya vitu vya pekee ili kuvuna mavuno mengi kwa wakati mchache, kwa wakati mdogo, kwa wakati mfupi. Wewe ambaye umeitwa ni kijana kumtumikia Mungu, kaa vizuri. Mungu anatafuta watu watakao kuwa tayari kuifanya kazi yake kwa namna ya tofauti. Kwa kuwa giza linakuja linaifunika nchi kwa njia ya sheria za mpinga Kristo zinazomwandaa mpinga Kristo kuja, lakini Bwana atakuzukia wewe kwa neema ya vipawa na nguvu ya ajabu sana ya kwenda huko na huko kwa ishara na ajabu na miujiza kupita kawaida, ili nchi ivunwe. Kumbuka ule mwisho hautakuja mpaka injili imehubiriwa mahali pote, na jeshi la Bwana litainuka katikati ya dhiki ya kanisa, nalo litafanya mambo makubwa na ya ajabu. Pokea neema ya kuwa mshirika wa upako wa nyakati za mwisho ambao unaenda kutembea kwa watu ambao hawakuzaniwa. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Watu wasio na elimu, watu wasio na majina, na wengine wataacha hata elimu zao wamtumikie Mungu wa kazi. Kuna wimbi kubwa kutoka mbinguni linakuja kuwatengeneza watu ambao watatumika katika kiwango cha utukufu wa mwisho. Naiona neema hii inakuja juu ya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya msingi ujue, safari zitakuwa ngumu sana kwa Watanzania wengi, kwa sababu itafika hatua ambayo sheria za nchi zingine zitaibana Tanzania na kuona Watanzania ndio wanaosababisha majanga ya korona kuendelea. Tanzania itageukwa almost pande zote. Lakini tuiombee nchi yetu kwa ajili ya safari na biashara ambazo watu wanazitoa nje na kuzingiza ndani. Ninaona ajali kubwa ya maji inakuja juu ya nchi, na ninaona ajali kubwa ya mji ukitetemeshwa na tetemeko magharibi. Ninaona kuna kitu kinaenda kutokea kibaya kaskazini ambacho kitahusisha watu wengi kufariki. Shetani anawinda kiongozi mkubwa mmoja afariki, kwa kuwa ninaona maandalizi ya mazishi ya mtu mkubwa, na baadaye baada ya yeye kufariki watafariki watu wawili wengine wakubwa kwenye nyasi. Waombeni na tuombee viongozi wetu walindwe na roho ya mauti na majanga ya ajali. Shetani yupo kazini kuwaondoa wengine ambao hawakutakiwa kuondoka kwa njia ya roho ya mauti. Kuna magonjwa mengine yanaenda kulipuka zaidi ya korona. Na waona wadudu wanaingia kama nzige baadhi ya maeneo ya nchi. Tuombee ili mazao yasiharibiwe. Jambo kubwa sana, makanisa mengi yanaenda kufungwa.
Shetani anaiwinda sheria ya nchi ili aingizie sheria yake ya kufunga kazi ya Mungu juu ya nchi. Walio kwenye mamlaka wanaosimama na Bwana walinde lango hilo la sheria zinazohusika na watumishi na kazi ya Mungu juu ya nchi. Maana bado Yesu anataka injili iendelee kuhubiriwa na watu waokolewe. Shetani hapendi nafasi inaonekana juu ya nchi ya watu kuja kutangaza habari njema, kama tunavyoona mpaka wenzetu kutoka nje wanaorganize na kufanya mikutano mbalimbali ya injili ili kuwafikia watu kwa haraka kabla ujio wa Yesu. Tukiomba Mungu atatupa muda, neema na rehema yake ya muda ya kutengenezwa. Lakini muda ni mfupi sana sana. Kwa wengi wanaofikiria watafanya kazi ya Mungu kwa uhuru miaka inayokuja, sivyo? Basi saa ya kuamka imefika. Kila aliye shujaa wa msalaba anayemtangaza Yesu amke kwa upya, na roho yake ipokee roho ya uamsho, amsho kumtumikia Mungu kwa namna ya pekee, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nabii DL Njeni, LGM, kwenye kipindi chetu cha mbinguni duniani. Tunakupenda, tunakutakia maandalizi mema ya ujio wa Yesu. Yesu anakuja haraka. Jiandae, na dalili zote zinaonyesha wakati huu. Tutaendelea kuombea. Huu sio mwisho wa nabii za kitaifa na kimataifa mwaka huu. Tutaendelea kuombea. Moroshata pale. Kwa yale mataifa yanayoshika sana na Bwana, tuiombee sana Nigeria, kwa sababu shetani anataka kufanya kitu kinyume na nchi hiyo kutokana na sheria zitakazoinuka kinyume na watakatifu na kinyume na uchumi wa nchi ile. Tuombee sana South Africa kutokana na kazi ambayo Mungu anaifanya. Huu ni mwaka wa kulisoma neno kwa nguvu na kumwomba Mungu kwa bidii. Tunakupenda. Mungu ibariki nchi yetu Tanzania na bariki viongozi wake wa serikali na viongozi wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Tunaikabidhi nchi mikononi mwako kwa damu ya Yesu. Amen.